Uwepo unaposhuka ndani yako. Kwa yale ni maandalizi ya ufalme wa Mungu. Na jana nilikwambia tunaposema ufalme wa Mungu tunamaanisha unapokea package nzima. Unapokea ndani ya ufalme kuna sheria kwenye huo ufalme, kuna utaratibu wa maisha kwenye huo ufalme, kuna hali zote zinazokuhusu wewe. Unapokea kitu kipya, unapokea ufalme usiotetemeshwa, ufalme unakuja na package ya afya, unakuja na package ya amani, unakuja na package ya maendeleo. Ndani ya huo ufalme kuna kila kitu. Fikiria leo kama tu serikali ya Tanzania, umeme ukizima hapo unasema serikali, barabara ikiwa mbovu serikali. Kwa unapopokea ufalme wa Mungu umepokea na package ya kila kitu, aina ya watoto wako wanavyotakiwa kuwa, aina ya lifestyle ya maisha yako inavyotakiwa kuwa. Kwa nini? Umepokea ufalme, na nilikwambia unapokea ufalme usiotetemeshwa. Kwa hiyo hapo ulipo wewe kwa toba umepokea ufalme. Hebu jipigie makofi kwa sababu umepokea ufalme. Haleluya. Kwa hiyo nikakuonyesha. Na jambo la pili linapotokea linaloambatana na toba ni kupokea jambo jipya, taarifa mpya, hali mpya ya maisha, nyakati mpya. Na hayo mambo unayoyapokea yanakuletea mabadiliko ambayo kabla ya kupokea huo ufalme hukuwa na hayo mabadiliko. Nilikuwa najaribu tu kukupitisha wewe ambaye haukuwepo, na sikukusudia niseme kwa urefu hivi kwa sababu nataka tuanze kuangalia sasa hayo mabadiliko yanayoambatana na toba. Na leo tuangalie badiliko la kwanza. Hebu andika badiliko la kwanza ninalopokea baada ya kuokoka. Badiliko la kwanza ninalopokea baada ya kuokoka. Na mimi nataka nikwambie hilo badiliko sio wewe tu, tulipokea wote. Haleluya. Jana niliwashuhudia watu hapa, usije ukajionea wewe ajabu kwamba mimi ndio nilipiga kelele sana, ndio nilidondoka sana. Kulikuwa na wanangu hapa, wengine walikuwa wanaogopa hata kwenda pale eneo la mkutano ikifika maombi. Niliona mtu mmoja hapa, sitawaambia jina lake, tulipokuwa tunakaribia maombi hapa Jumapili ile, akakimbia nje mara moja kwa sababu tu anaogopa kuna kitu kitatokea. Nilikuwa na niliwaambia hapa jana, niliwashuhudia, tulipokea wote hayo mabadiliko. Mimi nilidondoka huko zamani kwa sababu niliwaambia jana nimetoka kwenye familia koo zenye waganga wa kienyeji. Tena kwa bahati mbaya pande zote, upande wa baba, upande wa mama. Amen. Na mimi shangazi yetu alinichagua, yule mganga kienyeji. Alinichagua kwa sababu alisema nyota yangu inang'aa sana nikiwa katoto kadogo kabisa. Kwa hiyo nikaa kwake, nilianza naweza kwenda kwenye vibuyu vyake, nafanya hivyo vitu. Kwa hiyo nilipokutana na Yesu, mimi nilidondokaga saa 10 jioni. Nimedondoka. Nimekuja kuzinduka, yani maombi na maombi na maombi, saa 10 kesho yake. Masaa 24, si ndio? Na niliwaambia jana wakati wao wananiombea, yani hapo hapo ndani humo humo utulivu humo humo, kwa sababu nimefunga sasa sisipo. Fikiria wale waombaji waliwazaji, wameomba na kuomba, inawezekana wameenda kupumzika, wamekunywa na maji, wamekula na chakula, ngoma bado. Na ndio ngoma hii hapo unaoiona. Haleluya. Lakini niliwaambia hapa jana, wakati wao wananiombea, mimi huko nilikokuwa nilikuwa ninaona kuna watu wanapokonyana mimi, wanashindana hivi. Sawa sawa. Na upande ule nilikuwa namuona mama yangu, na upande ule naona watu wengine wana manguo meusi manini ya uganga uganga. Kwa hiyo wanapokonyana mimi. Sasa napata yale maumivu kwa sababu wanavutana. Kwa muda wote huo mimi sikuona kama muda mrefu. Lakini baadaye ashukuriwe Mungu, walio upande wa mama na kulikuwa na mtu mmoja amevaa nguo zinang'aa, wakashinda. Ile wamenipokonya, niko upande wao, huku wao wanasema ndio yale mapepo na vurugu zote zimeisha. Kwa usije ukajiona wewe ndio umepata vurugu. Yesu ametuchomoa huko. Haleluya.